Kati ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF pamoja na Wizara ya Michezo, tuangazie michezo shuleni, ambapo wakati ambapo Wizara ya Michezo imeruhusu sasa michezo ya shuleni inaweza fanyika ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kutangamana na wenzao na kuzuia migomo na kuchoma kwa shule kwa mara kwa mara, ambapo tumekuwa tukishuhudia kwa sasa ni kwamba shule ya St Marys Kibabii ya wavulana ya upili inashiriki mashindano ya magongo katika shule za upili. Inasema kwamba imejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba mashindano ya shule za upili inaporejea watakuwa wanafanya vizuri na hata kutoa ubingwa wa hapa nchini, vile vile Afrika Mashariki.
Napenda sana mchezo wa magongo. Niliupenda tangu nikiwa mdogo. Ndugu zangu wote ni wachezaji, kwa hivyo nami pia nikasema acha nijiunge nao, tuendeleze mchezo. Tumecheza friendly kadhaa, tumekuwa hapa Kibabii University. Tumecheza na vilabu na shule za sekondari. Pia tumeenda Kamusinga na tulikuwa huko na tuliwapiga bao 1-0. Ilikuwa furaha sana kwetu, kwani hao ni vigogo wa East Africa.
Mwalimu mkuu ametusaidia sana, ametupeleka katika hizi makliniki za makocha, ametupangia michezo ya michuano ya kirafiki ambayo hata leo pia tuko nayo moja, na ametununulia vifaa vya kutumia, kuna mastik pale na mpira tuko nayo za kutosha. Wale wachezaji ambao bado tuko nao na ile mazoezi ambayo tumekuwa tukifanya, tunaona tukienda mpaka kile kiwango cha East Africa. Nachukua hii nafasi kueleza wale wapinzani wangu katika mechi ya Magongo kwamba Kibabii sio ile Kibabii wao wanasikiza tu. Kibabii ni timu inayokuja kwa vishindo, na popote pale yule mpinzani atakayekuja mbele yetu akuje pia kama amejipanga kabisa.
Tuondoke Bungoma tuelekee hadi Kakamega ambapo shule ya Shamandere ya wavulana ya upili vile vile inayocheza mchezo wa soka inajiandaa vikali kwenye mashindano hayo. Hata hivyo, shule hii sasa inasema kwamba mwaka huu au msimu huu ndio wao na watatamba zaidi kwenye mashindano ya shule za upili.
Shule ukitaka kwa wenzangu naweza sema ukitaka kaa kwa shule vizuri ni kuwa na discipline. Football, ukitaka kucheza mpira ni lazima tu kuwe na discipline, uheshimu coach, uheshimu walimu na utasoma vizuri, masomo itakuwa vizuri, utacheza mpira vizuri.
Na nimeweza kucheza kandanda sababu inaweza kubadilisha wasee maisha, na naamini pia mimi itanikuza siku moja, itanibadilishia maisha. Mwalimu mkuu wa shule hili ya Shanderema, Bwana Simon Watenga, ameweza kutupatia mazingira mazuri ya kuweza kupiga mazoezi. Namshukuru na kumpa pongezi kwa hayo.
Tume come up with another team na tunaamini kwamba hii team iko very strong. Hii team ukiangalia kwa sai, tuko sure tukienda kucheza kule nje tutatatiza wengi. Tuko na matumaini kwamba tutaweza kuwa na timu yenye itatupeleka mpaka kiasi ya regionals, kwa sababu wengi wanajua kwamba hii maeneo ya western part competition ya soka iko juu.
Sisi tuna imani ya kwamba tuko na timu na hawa vijana sisi huwa tunawachukua tu from class. Sometimes wana identify from other neighboring schools. We talk to parents, alafu wanatusaidia, tunakaa nao na tunawasupport upande wa class na pia upande wa mpira. Tuko na principal very supportive. Sisi amejaribu sana, ametusupport. Vile mnaona si rahisi muone mpate timu kama ina train wakati huu, wakati ambao games hakuna kwa shule, lakini si ukiangalia vijana naona mmeona wako very fit, fitness iko sawa kabisa.
Kuhusiana na michezo, kile ambacho huwa tumefanya haswa ni kutambua hiyo talanta. Tuko na kikosi maalum cha kutambua talanta. Baada ya kutambua talanta, huwa tunawaleta hao wanafunzi ambao wako na talanta haswa ya michezo, haswa kandanda. Hiyo ndio tumewekeza zaidi. Jambo la pili ni kuwa tunawekeza vya kutosha, maana tukishakuwa na hiyo talanta haitakuwa vyema kutojenga hiyo talanta. Kwa hivyo tumewekeza vya kutosha. Kwa mfano, kwa sasa tuko na mipira karibu 20 ambayo inawasaidia hao wanafunzi kwa mazoezi.
Moja kwa moja kutoka hapa nchini Kenya tuelekee hadi Misri ambapo Mkenya Enoch Mogeni anatarajiwa kucheza mchezo wake.